Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Mary na mshikaji anaitwa Toby. Dada ghafla akampiga mshikaji kibao, alafu akamwambia kwenye maisha yako usije ukajiingiza kwenye biashara ambazo hazikuhusu. Jamaa akamuuliza, hiyo ndio sababu ulifanya unipige kibao? Akamwambia ndio, na ikiwezekana nitakupiga tena vibao mara milioni 1. Jamaa akamwambia sababu pekee inayonifanya nisikurudishie ni kwamba nimekuzwa vizuri na kulelewa vizuri, la sivyo ningekupiga. Dada akamwambia kwa unataka kunipiga? Kwa unataka kunipiga? Jamaa akasema basi inavyoonekana zile tetesi ambazo zinasambaa kwamba wewe ni mwanamke mchawi, mwanamke mwenye roho mbaya ni za kweli, na kuanzia leo nimeacha kazi na usinitafute, endelea kuendesha kampuni yako mwenyewe. Hatujui nini kimetokea mpaka kafikia hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa mzigo unaanza, tunamuona Toby yupo na dada yake hapo. Sister ni mjamzito ana tumbo kubwa kwelikweli. Sasa hapo alikuwa anamwambia kwamba nimekutafutia kazi kwenye ofisi ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi. Nilifanya kazi pale kwa miezi 5. Mshikaji akawa anakataa, anamwambia mimi siwezi kwenda kufanya kazi na yule dada, nasikia ni mchawi, amemuua hadi mumewe. Naendaje kufanya kazi pale? Unataka na mimi akaniue? Akamwambia hapana, hizo ni tetesi tu. Mimi mbona nilifanya kazi vizuri tu na kila kitu kilikuwa sawa. Akamwambia sister, kwa kuwa umenichoka sasa, unataka kunipoteza kwenye haya maisha ya dunia, ndio unataka kunipeleka kwenye hiyo ofisi. So jamaa alikuwa anapinga kabisa, alikuwa ametafutiwa kazi na dada yake kwenda kufanya kwenye ofisi kabisa. Mshikaji akawa anasema ni bora niendelee kufanya kwenye kioski changu kuliko kwenda hapo. Akamwambia kule ni mshahara mzuri, ni hela ambayo utaipata, utanisaidia mimi na utamsaidia anko wako ambaye yupo tumboni hapo. Lakini mshikaji akawa anapinga. Sister akamwambia kwamba unapoelekea unataka mimi nipoteze maisha, na kuuliza nenda bwana, kwa sababu bila pesa ile mimi siwezi kujihudumia hapa. Unajua nimetelekezwa, tumbo kubwa hili, na muda sio mrefu nitajifungua, nitawezaje kusurvive? So baada ya kumlazimisha sana, jamaa akawa amekubali. Tunamuona amefika ofisini hapo na dada ndo anaingia, akamwambia nigie CV yako niione. Baada ya kuangalia CV yake akamwambia umeshakueleza kila kitu kuhusiana na masuala ya mshahara? Akasema yeye umenieleza kila kitu. Akamwambia leo schedule yangu ipoje, yani ratiba yangu ipoje? Akamwambia leo kuna wawekezaji ambao inabidi ukutane nao. Akamwambia basi andaa kila kitu. Sasa ilikuwa ni siku yake ya kwanza na amekuja kuleta CV tu. So akawa ameshangaa pale, akamuuliza mama, itakuwa ndo nimepata kazi? Akamwambia tayari inabidi uanze kufanya leo leo. Na sasa sister alikuwa anamiliki kampuni kubwa kwelikweli ambayo aliachiwa na baba yake na alikuwa na pesa, lakini alikuwa ni mtu ambaye watu hawawezi kukaa naye kwa muda mrefu, hususan wanaume, kwa sababu ya tabia yake. Yani hajali, anaweza akafokea wanaume, kupiga vibao wanaume, ilikuwa ni maisha yake ya kawaida. Hata wafanyakazi wake pia walikuwa wanamuogopa. Sasa hapo kuna siku hiyo hao wafanyakazi walikuwa na mjadili, wanasema yani tunasikia kabisa kwamba alimuua mumewe, yani huyu mwanamke ni mbaya sana. Sasa wakati tunajadili pale, sister ndo alikuwa anatoka ofisini, so alikuwa amewasikia, akawaambia kwanza leo nimewafukuza kazi, alafu ataka kusubiria discussion, akawa ameingia kwenye gari pale, huyo akaondoka zake. Siku hiyo amekuja naye site hapo, kwa sababu kampuni yao ilikuwa inajihusisha na masuala ya ujengaji wa nyumba, majengo na miradi mbalimbali. So amekuja site hapo, anamwambia hakikisha zile invoice unaziandika kwa sababu inabidi ziwafikie wateja kesho. Sasa dada akati anaondoka hapo alikuwa ameshika kichwa hivi kama kinamuuma. So akamwambia madam, uko sawa? Akasema niko sawa. Hapana, nakuona uko sawa, nipe funguo ya gari yako nikakuendesha urudishe nyumbani. So dada akatoa funguo pale, jamaa akamuendesha hadi nyumbani. Baada ya kufika, walipoingia ndani wakakutana kuna huyo mzee na huyo mama mtu mzima. Akamwambia nyinyi nimefuata nini hapa nyumbani kwangu? Huyo bi mkubwa akasema yani wewe mwanamke ni mchawi, mbali ya kwamba umemuua mwanetu lakini hutaki kutupa chochote. Kitu gani ambacho mwanetu alikifanya mpaka ukafikia kumuua? Au kukuoa yeye ilikuwa ni tatizo? Kukuoa yeye ilikuwa ni tatizo jamani? Akaambia kwa muda huu tunasafa sana, hatuna pesa, maisha yetu ni magumu. Sister akasema nikifumba macho na kufumbua nisiwakute ndani ya nyumba yangu. Huyo mzee akasema wewe unaongeaje hivyo na mke wangu, eh? Unaongea kidharau, wewe una wakubwa wewe, una heshima na kuuliza. Sister akamwambia nimeshachoka na maneno yenu. Kama mnasema kuwa nilimuua mtoto wenu, basi nipelekeni mahakamani, pelekeni ushahidi nifungwe. Hivyo ndivyo ambavyo watu wasomi wanafanya. Mzee akawa analalamika, yani wewe muua mwenetu na bado unatupa kauli za kishujaa. Jamani, Mungu huyu atakuja atulipie. Huyu mwanamke ni mchawi, ni mshenzi. Akasema Mungu atalipa, Mungu atalipa, lakini ninachokihitaji kwa sasa nataka muondoke ndani ya nyumba yangu. Mzee alikuwa anataka kujaribu kumsogelea dada pale, huyo Mary akamsukuma. Mzee akadondoka zake kule, kajidondosha. Sasa Toby akawa ameona mzee amedondoka pale, akaenda akamnyanyua na kumsaidia. Baada ya kumsaidia hao wazee wakaondoka, na tukagundua kwamba walikuwa ni wakwe zake wa zamani ama wakwe wa mumewe ambaye inasemekana amefariki. Baada ya wageni kuondoka, huyo dada ndo akamtia kibao mshikaji, akamwambia kwenye maisha yako usije ukaingilia biashara ambazo hazikuhusu. Akamwambia hiyo ndio sababu ulifanya unipige. Akamwambia na ikiwezekana nitakupiga hata mara milioni 1, lakini sitaki kabisa uniingilie kwenye biashara zangu. Jamaa akasema sababu pekee inayofanya nisikurudishie mpaka muda huu ni kwamba nimekuzwa vizuri, lakini isingekuwa hivyo ningekupiga. Akamwambia kwa unataka kunipiga? Akasema hapana. Sasa nimegundua kwamba zile tetesi zinazosema kuwa wewe ni mwanamke mbaya, una tabia mbaya ni za kweli. Kwa jamaa akaambia pale pale nimequit kazi na naondoka. So mshikaji baada ya kurudi nyumbani huko anaongea na dada yake. Sister anamwambia unajua nini? Mimi nilifanya kazi na yule mwanamke miezi 5, lakini hata siku moja sikuwahi kuingia naye kwenye matatizo. Unajua kwa sababu gani? Nilikuwa najifunza ku mind my own business. Hutakiwi kuingia kwenye afya zake, yani masuala yake. Kama kulikuwa na watu nabishana nao, ungeacha maisha yao yaendelee, wewe haikuhusu chochote. Jamaa akasema ndio hivyo, lakini msiwezi kurudi tena, nishaacha kazi pale. Sister akawa analia, anamwambia unajua nini?
Mdogo wangu, eh? Mimi siwezi kuendelea kuishi hivi, nahitaji pesa, nahitaji pesa kwa ajili ya ujauzito, na mtoto pia anahitaji pesa, lakini sasa ukiacha kazi ukaenda kufanya kioski, hizo pesa utapata wapi? So baada ya kuona dada yake anahuzunika sana, mshikaji akaambia usijali basi, mimi nitarudi, nitaenda kumwambia kwamba sijaacha kazi, yani nirudishe tena kazini. Kwa hiyo tunamuona huyo dada hapo Mary anakula chakula, ghafla akaanza kukohoa, rafiki yake anaingia, anamwambia wewe vipi, uko sawa? Lakini dada anamwambia niko sawa. Akamwambia sikuoni kama uko sawa. Mara ghafla akazidiwa, so huyo rafiki yake akamchukua na akampeleka hospitali. Amefika hapa anamwambia kwa hiyo ulikuwa unajua kuwa kabisa chakula kimewekwa sumu, lakini bado uliendelea kula. Akasema yeye labda nikifa ndo atashukuru, wataniacha na maisha yangu kwa amani. Sasa siku hii baada ya dada kutoka hospitali, ikabidi Toby aje hapo ofisini amsubirie kwa nje. So baada ya sister huyo Mary kuingia na kutoka nje ya gari lake pale, akamshika mkono akamwambia good morning mama. Akapigwa kibao, wewe mpuuzi au kwa nini unanishika? Sihitaji msaada wako wowote wala salamu yako. Akaambia nakuomba nirudishe tena ofisini. Dada yangu anapata tabu. Akamwambia ulishajiondoa mwenyewe ofisini, kwa hiyo unataka mimi nikurudishe ili iweje? Si umetoka mwenyewe? Akamwambia nafahamu kama nimetoka, lakini nakuomba nirudishe. Akamwambia nakuomba uondoke, la sivyo nitaita walinzi hapa wakuondoe. Akamwambia mimi siondoki kokote mpaka unirudishe ofisini, yani sitaki kabisa kuondoka mpaka nihakikishe kwamba umeniambia nianze kazi tena. Akamwambia samani sana, ilikuwa ni hasira tu. So sister akamwangalia alafu akamwachia begi. Ilikuwa ni kama ameonyesha ishara kuwa amemsamehe. Baadaye Toby akawa ameingia ofisini hapo, akamwambia mama, nilikuwa nimesikia kwamba unaumwa. Akaambia lakini kwa sasa uko sawa? Nipo sawa. Akamwambia mama, nafikiri labda unahitaji kupumzika zaidi. Sister akamwangalia. Baada ya kuangaliwa tu Toby akajua hapa nimeshavuruga. Sister akamuuliza Joyce anaendeleaje, dada yake huyo jamaa Toby. Akamwambia anaendelea vizuri. Tarehe yake ya kujifungua ni lini? Tarehe yake ya kujifungua ni mwezi ujao. Akamwambia okay sawa. Siku hii dada anafika hapo ofisini, jamaa yupo nje anamsubiria. Akamwambia good morning mama, habari ya asubuhi mama. Akamwambia salama. Akamwambia leo unaonekana kuwa umependeza, you look beautiful today. Akamwangalia, kaongea kitu, ameingia ndani hapo, amekaa kwenye kiti chake, akawa anatabasamu. Jamani, kumbe na mimi naonekana kuwa nimependeza leo. Sijapata kusikia kauli kama hii kwa muda mrefu sana. Kuna siku hapa huyo dada wakati anarudi ofisini, kuna faili ambalo mteja alikuwa anahitaji tena kuliona, yani kutumiwa tena. So akawa anampigia Toby amuulize kama bado analo, lakini Toby hakuwa anapokea. Ikawa ameendesha gari mpaka alipofika nyumbani. Alipofika tu hapo, Toby ndo akapiga simu na dada akapokea. Baada ya kupokea akamwambia vipi, bado una ile faili ambalo ulimtumia Mr. Musa? Akamwambia hapana mama, uliniambia nilifute kwa sababu ni confidential. Akamwambia ah, okay sawa basi hamna shida. Sasa wakati anaangalia mlango wake pale anakuta umefunguliwa. Akasema hapa nini kinaendelea? Mbona kama kuna mtu ameingia ndani? Akawa ameenda kwa kunyata, yani haelewi, huku anaogopa. Baada ya kufika unamuona huyo mshikaji anatokea. Dada akaanza kuogopa, hofu ikawa imemuingia moyoni. Akamwambia wewe si umesema umekufa? Akamwambia kuona wewe pia ndo unavyohitaji sana nife, unaniombea nife. Mary akasema wewe inasemekana kuwa ulikufa na madaktari wamethibitisha, imekuwaje upo hai muda huu? Akamwambia maajabu huwa yanatokea, kwa hiyo maajabu yametokea kwangu pia. Akamwambia kwa hiyo umefuata nini nyumbani kwangu? Umekuja hapa kwa ajili ya kuniua eh? Kuja kumalizia kile ambacho ulikianza? Akamwambia hapana, nimekumisi sana ndio maana nipo hapa. Hebu ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona, yaani la sivyo nitaita mapolisi. Akamwambia polisi? Jamaa akasema unajua nini, samahani sana kwa namna ambavyo nilikuwa nimekutreat kipindi kile, lakini sikuwa nimetarajia. Akamwambia wewe ondoka, sitaki kukuona, sitaki kabisa kusikia kutoka kwako eh? Umekuja hapa kwa ajili ya kuniua na kuchukua mali zangu, nakuuliza. Akamwambia kama ningekufa muda huu ungekuwa unaniomba msamaha, nakuuliza. Sasa wakati wale wanaendelea kuongea kwenye simu, Toby hakuwa amekata, kwa hiyo akawa anasikia kila kitu ambacho kinaendelea. Mary akasema unajua wazazi wako pia walikuja hapa na wakaja kuniambia kuwa wanataka mali sijui na nini. Akamwambia angalia, mimi sikuambia waje hapa. Kwa hiyo wazazi wako pia wanajua kama wewe ni mzima. Akamwambia eh. Kwa hiyo wamekuja hapa kuniigizia maigizo yote yale wakiwa wanajua kwamba mtoto wao ni mzima, sijamuua. Nyie mbona mnatoka familia za ajabu? Kuna kosa gani kubwa ambalo nimewakosea? So dada akawa analalamika pale, akamwambia mimi sitaki kabisa nikuone, ondoka nyumbani kwangu, sitaki kabisa kukuona. So mshikaji akamwambia naondoka, lakini hii haijaisha, nitaendelea kuja mpaka nimalize kile ambacho nimekianza. Baada ya jamaa kuondoka pale, dada akawa ameondoka chini, amechoka, hofu si hofu, kuchoka si kuchoka, aelewe afanye nini. Toby muda ule ule baada ya simu kukatwa tu pale, akawa amekuja nyumbani kwa Mary hapo haraka sana, nagonga Mary, Mary. Baada ya Mary kwenda kufungua simu akasema yuko wapi? Yuko wapi nauliza. Jamaa baada ya kuingia ndani akawa anashangaa shangaa, huenda jamaa bado yupo yule ambaye alikuja, aliyekuwa mume wake huyo dada, lakini hakuona mtu. Akawa ametabasamu kidogo, akamwambia unajua nini, wewe ni kati ya watu ambao wanaweza sana kuigiza. Ukiwa nje unaigiza kuwa ni mtu fulani hivi ambaye una stress, upo sawa, stress zipo ndani ya moyo wako. Watu wamekuwa wakigossip, yani wakileta tetesi kwamba wewe ni mwanamke ambaye umemuua mumeo, wakisema kwamba wewe sijui ni mchawi, wewe sijui ni hivi, lakini hata siku moja hujawahi kuclarify kwamba wewe mumeo alikuwa akikufanyia nini. Yani umekuwa mtu mkimya, unaendelea kuumia ndani kwa ndani, hutaki kabisa watu wajue. Kwa kweli hata mimi sasa nimeanza kugundua kwamba picha ni tofauti kabisa, yani moyo wako ni tofauti kabisa na watu ambavyo wanauona. Akaambia hapo umefuata nini kwanza kabla ya yote? Jamaa akasema nimekuja kuangalia kama uko sawa, kwa sababu yale mazungumzo hayakuwa yanaonyesha kama kuna usalama. Sister akasema kama unavyoona nipo sawa, so unaweza ukaondoka. Jamaa akabisha akasema Siwezi kuondoka sababu anaweza akarudi muda wowote. Kwa hiyo nipo hapa na nitalala hapa, nitalala hata sebuleni hapa, kuna sehemu kubwa sana ili nikulinde. Alimkataza, lakini jamaa hakuwa amesikiliza kabisa. So ikabidi achukue mashuka yale ampelekee kwa ajili ya kujifunika usiku. So baada ya kumpelekea yale mashuka akamwambia nakushukuru sana kwa kutaka kuendelea kuwa hapa na kunilinda kwa siku ya leo. Jamaa akamwambia usijali, ni vitu vya kawaida, lakini uko sawa? Akamwambia siko sawa, nimekuwa nikiishi kwenye bade, nimekuwa nikiishi sehemu kama kuzimu, moyo wangu umejawa na maumivu kwa muda mrefu sana. So pale akawa anampa story, kumwambia yeye na mumewe walioana baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo. So waliishi vizuri kwenye ndoa na yeye ndio ambaye alikuwa akihudumia familia, ni akimhudumia mumewe kwa sababu alikuwa na pesa. So aliendelea kufanya hivyo mpaka siku hiyo mumewe alikuwa amechukua bunduki amemuonesha na alafu amemfunga na kamba, akamwambia samahani na kuomba uniache. Akamwambia hapana, siwezi kukuacha. Dada akamwambia sina kupa kila kitu ambacho unakihitaji, kitu gani ambacho umeomba nimekosa kukupa? Akamwambia havitoshi, nataka vyote, nataka utajiri wote niuchukue peke yangu. Kwa nini unasema unanipa wewe? Nani anataka kuchukua kutoka kwako wakati naweza kuchukua mwenyewe? So leo naenda kukuua, alafu utajiri wote unakuwa wa kwangu. Akamwambia pia napenda sana pesa, ndio maana nafanya hivi. So akawa amemuonesha bunduki pale, alafu akamtoa nje. Baada ya kumtoa nje akamweka kwenye buti ya gari. Baada ya kumuingiza kwenye buti ya gari, jamaa akawasha gari, huyo akaondoka zake. Wakati wapo njiani, hiyo gari ilipata ajali, na baada ya kupata ajali yeye alijikuta yupo hospitalini akiwa ameumia vibaya, na akaambiwa kwamba mumewe alikuwa amefariki papo hapo. So akawa amefungua ile kifungo cha night dress yake, anamuonesha mshikaji jeraha ambalo lilipata kutokana na hiyo ajali. Yule jamaa akamwambia pole sana, nimeshaona. Akamwambia nimeenda kwenye masuala ya saikolojia, nimeenda sijui kukutana na watu ambao wanaweza wakaweka akili yangu sawa, lakini tangu muda huo bado nimeendelea kuwa vile vile, na tangu pale nimeharibika sana kisaikolojia. Ndio maana naona nimekuwa na hii tabia, siongee vizuri na watu, nachukia watu, lakini nitafanyaje? Ndio yote haya yameshatokea na akili yangu imebadilika kabisa. Tobi akawa anamwambia pole sana kwa aliyokukuta, lakini nikwambie kuanzia sasa upo peke yako, nipo hapa, nitakusaidia kuhakikisha unarudi kwenye hali yako ya usawa, na pengine Mungu akajalia ukawa umerudi kabisa kwenye yule mwanamke ambaye alikuwepo hapo zamani, yani akarudi kwa sawa kabisa. Lakini kitu muhimu ambacho natakiwa kukifanya labda kwa sasa ni kuongea na watu, kuwaeleza kile ambacho kimetokea, pengine inaweza kubadilisha vile wanavyokutazama. Akasema sidhani kama nitakaa kuanza kumuelezea kila mtu juu ya yale yaliyonikuta ili kubadilisha vile ambavyo wanafikiria. Acha wafikirie hivyo wanavyotaka kufikiria. So baada ya pale Mary akaondoka zake. Asubuhi sasa sister anaamka anasikia kuna pilika pilika sebuleni. So akachukua gongo lake pale ili ajihami kama ni leo mume wake wa zamani amekuja, pengine apambane naye. So baada ya kushika chini hapo akamkuta Tobi bado yupo, akamwambia nilizania kwamba umeshaondoka. Akamwambia hapana, nimebaki hapa kwa ajili ya kukuandalia kitu chochote cha kunywa ama kula. Akamwambia yani nilikuwa nimeogopa sana. Akamwambia usijali, wewe nenda tu, baada ya muda utakuta kila kitu kipo sawa. So kweli baada ya muda akawa amemwachia chakula pale na kumwandikia kiujumbe kwamba enjoy your breakfast. Alafu Tobi akawa amerudi kwa dada yake. Sasa baada ya kurudi nyumbani hapa amekutana na sister yake Joyce, akawa anamwambia kwamba ndogo wangu leo nimepata ndoto. Ndoto gani umeota? Akamwambia ndoto mbaya sana. Niambie ndoto gani sasa? Ndoto inahusiana na wewe kuuliwa, yani nimeona umeuliwa. Akamwambia God forbid, Mungu atuepushe. Akamwambia yeye nimeona umeuliwa na mimi nafikiria kwa sasa inabidi uache kabisa ukaribu na yule mwanamke, uache kabisa ukaribu na bosi wako Mary, na kuanzia sasa jaribu kufanya kazi na kurudi nyumbani. Achana na kumsaidia, sijui kukaa karibu yake, acha kabisa hivyo vitu, kwa sababu inawezekana jambo baya likakukuta. Yule mwanaume wake yule sio mtu mzuri kabisa. Akamwambia sister, usijali bana, kila kitu kitakwenda kwa sawa, hakuna kitu ambacho kitanikuta mimi kibaya, wewe usijali, mimi kila kitu kitakuwa vizuri. So amefika ofisini hapo, Mary akamuuliza leo ratiba yangu ipoje? Akamwambia leo ratiba yako ni ngumu sana, una vikao vingi, lakini pia una kazi nyingi. Akamwambia okay sawa basi niandalie kile ambacho kinaweza kuandaliwa ili niweze kuingia mzigoni rasmi. Baada ya pale mshikaji akamwambia dada kwamba leo unaonekana kuwa na tabasamu nzuri sana. Dada kake mmesema asante pale, alafu kimetabasamu tabasamu. Unajua hivyo vitu hakuwa amekutana navyo kwa muda mrefu. Narudi nyumbani hapo, dada yake Toby Joyce yupo zake, tumbo limeshakuwa kubwa, hata kunyanyuka ni tabu. Anasikia mtu anagonga mlango, anaenda kufungua, anatokea huyo jamaa mume wa Mary akiwa na bunduki. Akamwambia kwa hiyo wewe mdogo wako ndo unajifanya kielele, sasa leo nimekuja kukuchukua hapa, pinduka mwenyewe, sitaki nitumie nguvu, so nenda mbele, tembea tembea. So akawa amemteka. Baada ya kumteka, tunarudisha ofisini. Toby amemletea chakula hapo Mary, akamwambia nimekuletea chakula hiki, lakini sijakwambia kama nina njaa. Akasema hapana, nimeona tu kwa umekaa ofisini kwa muda mrefu na hujala, kwa hiyo nimekuletea. Dada akamwambia unajua nini, sijamuomba mtu yoyote ama uwaga sipendi kuona mtu akinijali hivi na akiniletea sijui vitu na nini, kwa hiyo naomba ustop hichi ambacho unakifanya. So mshikaji akaacha chakula tu pale, alafu akaondoka zake. Lakini dada baada ya jamaa kuondoka, akawa amekichukua amekifungua na kuanza kula. Ni kweli alikuwa na njaa, ila tu alikuwa hataki jamaa vile anavyomjalijali kila mara. Huyo alimsindikiza na nyumbani. Sasa wamefika hapo usiku, wanamkuta huyo jamaa linavuta sigara. Mary akasema umefuata nini nyumbani kwangu? Nishakwambia sitaki kukuona, nitaita polisi muda sio mrefu. Akamwambia kwani kuna shida gani nikija kwenye nyumba ambayo anakaa mke wangu? Akamwambia wewe utakuwa akili yako iko sawa kabisa. Akamwambia akili yangu ipo sawa, na nikwambie tu Tu, hakuna namna ambavyo unaweza ukafanya mimi nikapelekwa polisi au nikakamatwa kwa sababu sijavunja sheria yoyote na una ushahidi. Sasa akawa anamsogelea, ikabidi Toby aingilie kati pale. Jamaa akasema nakuomba sana usiingilie haya mambo, nita appreciate ikiwa utaondoka hapa na utaniachia dada nizungumze naye. So Toby akamwambia huwezi ukazungumza naye wakati nipo hapa. Jamaa akasema Toby Adeleke, jina lako unalifahamu na kuna kitu muhimu sana ambacho unaweza ukakipata ikiwa utaachana na vitu ambavyo havikuhusu. Jamaa akamsogelea karibu akamwambia piga hatua moja kumsogelea huyo dada, alafu mimi nitakuvunja kila mfupa wako ulikuwa kwenye mwili wako, nadhani umenielewa. Akamwambia unajua leo nilipita nyumbani kwako pale na nikaona kwamba Joyce dada yako ni mjamzito. Kile kitu ikawa kimemshangaza sana Mary, ameweka mikono hivi, anajua tu kabisa kutakuwa na kitu kibaya ambacho kimemkuta dada yake Toby. Akaambia hebu twende nyumbani haraka tukamwangalie. So amefika hapo, unamwangalia ndani hayupo, anasema hayupo ndani, itakuwa kaenda wapi huyu jamaa, itakuwa kamgusa dada yangu. Wakati tunajadiliana pale ndio tunamuona Joyce anaingia, akasema amekuwa akitutazama, amekuwa akituangalia, ametufuatilia kwa muda mrefu sana, ameniambia kwamba wewe ni mali yake na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakuchukua. Kwa anavyoona Toby yupo karibu na wewe, ndio maana ananifanyia hivi mimi. Kwa kweli ilikuwa ni karibu aniue, amenishika kwa muda mrefu, amekaa na mimi kwa muda mrefu. Sasa naogopa hata kukaa humu ndani jamani. Siku hiyo huyo rafiki yake Mary alikuwa amerequest taxi. So baada ya kufika, yule dereva akafungua kioo alafu akamuonesha panda huko nyuma. So dada akapanda pale alafu akaongea kitu. So wakati anaenda hapo njiani, dada akamwambia oga, yani kaka, nilikwambia kwamba naenda Masaki, mbona unanipeleka Buguruni? Wapi na wapi? Dereva hakuwa anajibu chochote. Baadaye akapinduka akamuonesha sura yake. Baada ya kuona sura, akamjua huyu ni shemeji yake. Jeremy, yani wewe. Akaingia kwenye kipochi chake haraka sana akachukua spray akampulizia machoni ili iwe ngumu kwa yeye kumfanyia kile ambacho alikuwa anataka kumfanyia. Alafu dada akatoka kwenye gari akakimbia. Akarudi kwa rafiki yake hapo akamwambia kwamba unajua nini, alikuwa ameniteka, yani ilikuwa ni hivi, anichukua ondoke na mimi sijui alikuwa anataka kunipeleka wapi. Inabidi tupambane, inabidi upate walinzi. Kwa kweli hali ishakuwa ni mbaya sana. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza pale, kumbe mshikaji alikuwa ametega vitu ambavyo vinanasa sauti. So alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho kinaendelea. Yani alikuwa anafahamu kwa muda huu anapanga nini, kwa muda huu anataka kunifanyia nini. Yani kile kitu ambacho kinazungumzwa mule ndani kilikuwa kinarekodiwa na kinamfikia moja kwa moja kupitia kompyuta yake. Sasa siku hiyo Toby amekuja hapo anazungumza na sister huyo Mary, anaambia unajua hali ishakuwa mbaya, huyu jamaa anajaribu kuteka watu ambao wapo karibu na mimi, yani anafanya kila ambacho anakihitaji. Sasa wakati wanazungumza, Toby akamwambia nyamaza. So alikuwa ameona kifaa ambacho kinatumika kurekodi sauti, so akakichukua pale akakivunja, akamwambia huyu jamaa alikuwa anatusikiliza muda wote. Akamwambia what, yani inawezekanaje? So mshikaji huyu anasikiliza, anasikia maluelue tu, yani hakuna ambacho anakipata, tayari vifaa vyake kule vishaharibiwa. Akawa amechukia sana pale, akawasha gari lake na kuondoka. Siku hiyo sasa Toby hakuwa ameondoka tena, ilibidi akae kwa sababu anajua pengine jamaa anaweza akaja, kwa kuwa hawezi kusikia chochote, kwa anaweza kuja kuangalia ama kumdhuru dada. So hapo dada amelala kitandani, lakini usingizi hauji kabisa, kana amfikiria Toby ambaye yupo sebuleni. Akasema hapana, akashuka akamfuata, akamwambia nimekuja hapa kuja kuangalia kama upo sawa, yani akili yangu haiko sawa kabisa, naona kabisa huyo mtu anaweza kuja. Akamwambia hawezi kuja bana, aje kufanya nini? Hebu tulia, relax. Akamwambia mimi naogopa hata kwenda ndani jamani. Akamwambia basi sawa, lala na mimi hapa. So pale wakalala wote mpaka asubuhi. Asubuhi umeamka, akamwambia dada kwamba nahitaji kuondoka kwenda kuchukua baadhi ya vitu nyumbani kwangu, lakini wakawa wamejadiliana kuwa kinachowasumbua wasimtie hatiani mshikaji ni kwa kuwa hawana ushahidi, kwa hiyo wapange mpango ambao unaweza ukasababisha wapate ushahidi. So jamaa alikuwa ameondoka pale tayari kichwani alikuwa na plani maalum, alikuwa anafahamu kuna uwezekano mkubwa huyo Jeremy mume wake huyo dada Mary akamfuata kule na kuenda, kwa hiyo itakuwa rahisi kutengeneza ushahidi ambao utamtia hatiani na mwisho wa siku apelekwe kwenye vyombo vya dola. Na kweli bana, amefika nyumbani kwao hapo, alikuwa anajifanya kama anajaribu kuangalia angalia vitu, ghafla akaingia Jeremy akamwambia Toby, mwisho wako umefika. Wakati jamaa linazungumza pale, Toby akawa amechukua simu yake na kuweka sehemu ya kurekodia, akamwambia nyosha mikono yako juu taratibu taratibu kabisa. Jamaa akapinduka, akamwambia kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Unajaribu kuwatishia watu maisha, unataka kumuua dada watu bila sababu. So alikuwa anamprovoke ili mshikaji azungumze kila ambacho kinahitajika kuzungumzwa kwa ajili ya ushahidi, na kweli huyo Jeremy akaingia kwenye mtego. So akazungumza kila kitu. Baada ya kuzungumza pale, Toby akamkanyaga mguuni, akachukua simu yake haraka na akapotea eneo la tukio. Akarudi haraka sana, amefika kwenye nyumba ya sister hapo Mary, akaambia nishapata ushahidi, nishapata ushahidi, inabidi tuende polisi tukawaambie kila ambacho kinahusiana na huyu jamaa, tuondoke. Sasa wanatoka nje hapo, ghafla anaingia Jeremy akiwa anawaoneshea bunduki huko anachechemea. Mary akasema Jeremy, inabidi uachane na hivi vitu, ameshaisha haya, inabidi uachane na hivi vitu. Akaambia mtu ambaye nilikuwa namhitaji ni wewe, ni wewe Mary, sihitaji kitu kingine chochote zaidi yako, lakini huyu jamaa anaingilia biashara zangu. Kama mimi siwezi kuwa na wewe na hakuna mtu mwingine pia anaweza kuwa na wewe, kwa ni bora tukose wote. So likali nanyua bunduki kwa ajili ya kumpiga dada pale. Haraka sana jamaa akawa ametokea kwa ajili ya kuzuia ile risasi ambayo ilikuwa inamuelekea dada. So baada ya kuzuia pale, akawa amedondoka chini hivi, Ameumia kwa sababu risasi ilikuwa imeingia tumboni. Muda huo mapolisi wakawa wameingia wakamkamata mshikaji na kumpeleka kituoni. Huku tunamuona Toby akiwa hospitalini. Daktari anasema risasi haikuwa imeingia ndani kabisa, kwa hiyo yupo kwenye hali nzuri, hakuna kiungo chake chochote kikubwa kilichoumia huko tumboni. Baada ya muda mfupi atakuwa tu sawa. So jamaa muda ule naye ndo alikuwa anaamka kutoka kwenye kuzimia. Sasa pale kamkumbatia haraka, akamwambia unaniumiza, akamwambia sorry, samahani sana, samahani sana. So akamchukua akamleta huku nyumbani kwa ajili ya kumwangalizia angalizia siku mbili tatu, sababu dada yake naye ilikuwa ni muda sasa yupo hospitalini kwa ajili ya kujifungua. So baada ya pale ikabidi dada awe anamhudumia mshikaji hapo, anampa chakula, wanakula na nini, wanazungumza. Baadaye dada akamuuliza, hivi kwa nini umechagua kunisaidia? Yaani umekuwa ukipambana sana kuhakikisha nakuwa salama na hata umechukua jukumu la kupigwa risasi ili kuniokoa. Akamwambia unajua nini, kuna sehemu katika mwili wangu ninaambia kuwa wewe ni mtu mzuri, wewe ni mwanamke ambaye unahitajika kulindwa, hutakiwi kupata hizi tabu unazopata. Kwa ndio maana nimeamua kukusaidia, lakini nafikiria pia kuna kitu inside ambacho kinanisukuma, sitaki kukisema kwa sasa, nataka nipone na wewe pia upone, au mazungumzo yangu ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, alafu nikwambie. So ilikuwa ni rasmi kwamba jamaa amemueleza ukweli kwa anampenda, lakini alikuwa amemuambia kwenye njia ambayo si ya moja kwa moja, indirect. Lakini kwa sababu sister alikuwa ameelewa, alikuwa ni mkulungu Buffett Manyani, akawa amemsogelea mshikaji na kumbusu kuashiria kwamba yupo tayari kuanzisha mahusiano na yeye, yupo tayari kuwa pamoja na yeye. So likapigwa kisi pale la kuchamba umbea, kisi mchanuko, na baadaye dada akasema, unajua sikuwa nimedhania kwamba ninaweza nikapenda tena baada ya yote ambayo nilikuwa nimepitia, lakini tangu nimekutana na wewe maisha yamekuwa ni tofauti, umenibadilisha kabisa. Nimekuwa nikijihisi kutamani kupenda, nimekuwa nikijihisi kutamani kuwa mwanamke wa mtu, na nakushukuru sana, umekuwa kama tiba kwenye moyo wangu. So akakisi tena pale, kisi la kuchamba umbea, na baada ya hapo maisha akawa ameendelea, akawa ameingia kwenye mahusiano, na mwisho wa siku lazima tu ndoa itapita. Mshikaji alikuwa amepata dodo kwa sababu dada alikuwa ni wakishua sana na alikuwa na kampuni kabisa, hivyo masuala ya njaa, masuala ya kulala bila ya kula yalikuwa yashamuepuka na aje kumtokea tena ikiwa ataendelea kukaa na huyo sisi. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.